Mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Neno lako lina nguvu na ni jema, ni kila kitu kwetu. Linaumba, linarudisha, linabariki, linainua. Mfalme wa Israeli, ni kipindi hiki cha neno. Chukua nafasi, tutawale, utufunze kwa utukufu wako. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tujifunze mambo kumi na ngapi? Mambo 16 kwenye stori hii ambayo tumeisoma. Wana wa Israeli walienda Misri kupitia kwa kizazi cha Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo ndiye babake Yusufu, si ndio? Sasa yule ndo alikuja akateremka akaenda huko Misri kupitia wakati wa njaa Yusufu alipokuwa ameuzwa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa walipoenda kule waliishi vizuri kwa sababu Yusufu alikuwa amepata kibali. Lakini ilipofika wakati mfalme yule ambaye alikuwa anampenda Yusufu alipokufa, kukainuka mfalme mwingine, hapo ndipo maisha ya wana wa Israeli yaliyobadilikia Misri. Wakaanza kuteswa. Na waliteswa kiasi ya kwamba ilibidi Mungu aweze kusikia kilio chao. Aliposikia kilio chao akamtuma Musa, akajitokeza kwa Musa, akampa wito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipompa wito kule kujidhihirisha kwa Musa, kumuita kwamba nenda kaokoe, ukaenda ukawatoe wana wa Israeli, uende nao mpaka nchi ya Kanani. Tunaona kwamba Musa alitaka kujua, je, watajuaje kwamba ni wewe? Hapa ni wakati wa wito, anajadiliana na Mungu, maana ameitwa akatoe watu Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kumuuliza Mungu, watajuaje kwamba ni wewe? Mungu akamwambia, weka mkono wako kwa kifua. Alipoweka anajaribu hivi, una ukoma. Aliporudisha anatoa tena, hauna ukoma. Akasema hapana, bado sijatosheka. Akauliza, umeshika nini kwa mkono wako? Fimbo. Akaambiwa bwaga chini ile fimbo. Alipoitupa chini ikageuka nyoka. Akaambiwa ichukue. Alipochukua ikawa ni fimbo, imerudia kuwa fimbo ile yake ya kawaida. Akaambiwa aende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile hali ya kuwatoa wana wa Israeli kule Misri ilikuwa ni hali ambayo ilibidi Mungu alikuwa pamoja na Musa. Aliachilia mapigo yote mpaka ikafikia mahali wa Misri wakamwachilia Mwisraeli akatoka kule. Ndio maana maandiko yanasema alitoka kwa ujeuri, kwa sababu walipigwa na mapigo mpaka wakamwachilia. Mapigo 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alipoachiliwa, walipoondoka, Farao alisema hapana. Alipewa moyo mgumu awafate wale wana wa Israeli. Alifanya kupewa moyo uwe mgumu awafate nani? Wa Israeli. Si eti aliwaza yeye mwenyewe. Bwana aliufanya moyo wa Farao uwe mgumu ili awafate kule. Kwa sababu gani? Ili wakaangamizwe vizuri pale. Alikuwa anataka mahali akawaangamize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla nipite hapo, ukiona adui anakufuatafuata usimkomeshe, mwambie nifuate. Kuna mahali ataangamizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaenda wakamfuata wana wa Israeli. Alafu Mungu alipowatoa wana wa Israeli hakutaka wapite na njia ile ambayo ilikuwa wa Misri wanaijua, akawapitisha na ng'ambo nyingine. Wakaenda wakafika mahali kuna bahari ya Shamu, wakasema wacha tuangalie kama tunaweza rudi nyuma. Wanaangalia wakamwona bado hawa jeshi la Farao na mafarasi yao yote yanawafuata kwa kasi. Hapo ndipo kizaazaa kilianza, wakaanza kunung'unika. Wakamwambia, mbona ulitutoa kule Misri tukuje tukufe hapa? Na tulikuwa tumeshakwambia afadhali tuwatumikie hawa kuliko kwenda kufa jangwani, maana safari ilikuwa ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Musa akamwambia, simameni mkauone mkono wa Mungu aliye hai. Wale maadui mnaowaona hamtawaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu alipomaliza hapo, huyu Musa akaenda akamlilia Mungu. Akamlilia Mungu. Mungu akamuuliza swali, mbona unanililia mimi? Unapata hilo swali? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa hapo? Mbona unanililia mimi? Nawe nyosha mkono wako, inua mkono wako, unyoshe mkono wako juu ya bahari, uigawanye bahari, wana wa Israeli wapite kama nchi kavu. Nyosha mkono wako, nyosha fimbo yako kwenye nini? Kwenye bahari.
Pasue bahari, wana wa Israeli wapite kama nchi kavu. Lakini swali lililoanza kuulizwa, mbona unanililia mimi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajifunza nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo ndipo kwenye ndio nataka ndio nikueleze. Unajifunza nini kwenye hili swali? Mbona unanililia mimi? Bwana asifiwe.
Amen.
Ushajiuliza hilo swali? Kwa nini Mungu alimuuliza Musa, mbona unanililia mimi? Ushajiuliza hilo swali? Kama hujajiuliza, wacha nikujibu. Kukujibu na kuja pale kwenye wito. Mungu alipomuita Musa alimpa nini? Fimbo. Ilikuwa ile fimbo ni silaha na ni kila kitu. Kila kitu. Sasa amerudi tena analilia Mungu, Mungu nakuomba, nakuomba na una fimbo. Akaambiwa mbona unanililia mimi? Nyosha fimbo. Pasua bahari upite uende. Watu wapite kama nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si yote ambayo unapitia lazima uombe, mengine amrisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mengine amrisha. Kuna vitu Mungu wakati akiokoa mtu huwa kuna vitu anampa mtu. Chunguza ndoto zako wakati ulipookoka, ni nini uliona hapo? Mungu alikupa kitu. Unalia leo, silaha unayo, pasua anga upite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chunguza ndoto zako siku ulipookoka. Kuna ndoto Mungu alikupa, hiyo ndoto alishamalizana na wewe kitambo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbona unanililia mimi? Kuna wakati wa kumlilia Mungu na wakati wa kuperform miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati si magumu yote uende kulia, kuna mengine amrisha. Ndio maana yule ndugu aliota ndoto, mbona hukutaka kusema hiyo ndoto? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliota anapeleka gari, mbona ametishika? Alitishika kwa nini? Alitishika kwenda kupelekea gari. Maana aliota kwa hiyo gari yake na akashikwa na polisi, yeye na kondakta yake ndani, wote wakawekwa wakafungwa. Bado nini? Si bado ifanyike kesho? Nilimwambia nenda na utashikwa na polisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Magini ni mmoja wao pia naye aliniambia nguo yangu imechukuliwa, imeibwa. Silikuja kuambia hapo. Niliambia nilitetesha mtu kwa ndoto, kaambia regeshe nini? Nguo. Sikiza nikwambie. Wana wa Israeli walipopokonywa sanduku la agano likaenda kwa Filisti. Wakati walipoomba huku tumeibiwa sanduku la agano, walipoomba tu liliwasumbua kule. Na hivyo ndivyo nilimwambia waache, wataona Mungu. Walirudisha ama kurudisha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimwambia watarudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niseme ya kwamba kuna wakati ambao Mungu huwa anakutarajia uperform. Wewe ndio unafeli kwa sababu ya imani ni haba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anamuuliza Musa, mbona unanililia mimi? Na fimbo unayo, ishara nilikupa, nguvu nilikupa. Hiyo ni maana tunasema hivyo kwa sababu gani? Alisema nyosha fimbo watu wapite kama nchi kavu. Kuna mambo ambayo ukiamrisha unapita kama nchi kavu, hata kama ungezama unapita vizuri, ili mradi umeweka imani ukatoa shaka ukasema naenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajifunza nini? Point number 1 kwenye hii story hii tunajifunza nini? Maana nimekueleza vile ilivyokuwa. Point number 1, tunaona kwamba isingetokea njia wakati wa Musa, wana wa Israeli wasingeweza kupita. Isingetokea njia wakati wa Musa, yaani inamaanisha kama Bwana asinge ruhusu ama kama Bwana asingetoa njia wakati wa Musa, wasingepita, wangeangamizwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Point number 2, wasingemlilia Mungu kusingetokea njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasingemlilia Mungu isingetokea njia. Point number 3, wasingemwomba Mungu maadui wasingeangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Point number 4, kuna nguvu katika maombi. Kuna nguvu katika maombi. Hakuna kitu ambacho mwanadamu unafaa ukiogope kama maombi.
Mtu akikudhulumu haki yako, omba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona mnakaa kama umeshangaa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Point number 5 ni kwamba Mungu hutoa njia palipo na magumu. Hutoa njia pasipo njia. Tunajifunza kwenye haya maandiko tumeyasoma. Hutoa njia pasipo na njia. Huyu mama alikuwa amefika mwisho. Mwambia tulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama anasema Kristo alikuwa kuna vitu vinazunguka kwa tumbo na vitupa kwa mwenyewe leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja muone vile Mungu anafanya kazi. Ndio maana wasipendi wachawi katika maisha yangu. Sipendi hata kidogo. Hata wao wenyewe wanajua kwamba wasiwapendi. Point number 6. Mkono wa Mungu huonekana wakati wa magumu. Mkono wa Mungu huonekana wakati wa magumu. Hapo ndo mkono wa Mungu huwa vizuri zaidi. Kwa sababu gani? Mwisho wa mwanadamu Mungu ndo huanza hapo hapo. Tunajifunza point number 7 ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu tukiomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakupa neema leo hapa tukiingia kwa maombi, omba lile ambalo linakutatiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huwa mnaogopa kuomba. Sasa leo naamrisha ile sauti yako iwe na neema. Tamka tu kile ambacho utakuwa unaona maishani mwako unataka Mungu akutendee. Tamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Point namba 8 ni kwamba yaliyo magumu hufanywa mepesi kwa nguvu za Mungu aliye juu. Yale yaliyo magumu, tunajifunza hapa kwamba yale yaliyo magumu hufanywa mepesi kwa nguvu za Mungu. Na ni kweli hawa watu, kwa lugha nyingine tungesema kwamba walikuwa wamewekwa katikati, nyuma ni Farao, mbele ni bahari ya Shamu. Si ni pagumu hapa? Lakini Mungu akafanya njia, akayafanya mepesi yale yaliyo magumu. Point namba 9 ni kwamba tunajifunza kwamba mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu. Point namba 10 tunajifunza kwamba yupo Mungu aondoaye magumu yanayomtesa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yupo Mungu aondoaye magumu yale ambayo yanakutesa wewe katika maishani mwako. Yupo, anaondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni point number 10. Tunajifunza point nyingine ambayo inatokana kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19 mpaka 20. Pointi hii inasema kwamba Wafalme wa Pili, hii ni point number 11, si ndio? Ni point number 11 inatoka kwenye Second Kings chapter 2 verse 19 to 20. Hii point inasema hivi: kusingekuwa na nguvu nyingi za Mungu kwa mtumishi wake Elisha, nguvu za uponyaji wa nchi, nchi ingeendelea kuzaa mapooza na maji kuwa machungu. Kusingekuwa na nguvu nyingi za Mungu juu ya mtumishi wake Elisha, ile nchi ambayo watu walikuwa wanaishi, ile nchi ilikuwa inazaa mapooza, maji ni machungu. Hebu tumulike kitu kimoja hapa. Hawa watu walimwendea Elisha akiwa nchi gani huyu Elisha? Ile ile nchi ama alikuwa kwa nchi nyingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani hapa hakuna wasoma Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Walimwendea Elisha ile ile nchi, maji ni machungu na nchi inazaa nini? Mapooza. So alikuwa anateseka hawa. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa hayaoni. Inamaanisha alikuwa hayampati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha alikuwa hayampati. Unaona umuhimu wa kuwa na Mungu. Kizunguzungu kitapita, lakini wewe unabaki ukiwa vile ulivyo. Wana wa Israeli walikuwa Misri, na Mungu alipotupa mapigo yaliwapata wa Misri, Waisraeli hawakupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo ilivyo hapa. Kulikuwa na nguvu nyingi za Mungu ndani ya mtumishi wake, kiasi ya kwamba kile kimbunga kinapita kule, wanakunywa maji ni machungu. Hatujui alikuwa anakunywa maji gani mtumishi, hatujui. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu huenda akawa alikuwa anafahamu muujiza, anachukua ile maji anayaponya na kunywa.
Huenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi namba 12. Tunajifunza kuinua silaha zetu na kuziambia hali zilizo hazieleweki zisizo za Mungu ziondoke ndani yetu. Tunajifunza kwenye haya maandiko wakati kulikuwa kumekwama. Tunajifunza kuinua silaha. Mungu alimwambia Musa, inua fimbo, nyosha. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia inua fimbo, nyosha, na wana wa Israeli wapite. Nyosha na ugawanye bahari. Tunajifunza kuchukua silaha zetu na kugawanya zile shida vipande vipande tu. Unagawanya unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Igawanye, atakayesuluhisha si wewe, ni Mungu. Wewe itamkie kwa imani ya kwamba nenda, haustahili kuwa katika anga yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuja akaja akaniambia, Pastor, mimi naomba uniombee, niko na shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia mimi niko na shida, niko na ugonjwa wa sukari, kila siku ninameza dawa, nisipomeza dawa ni shida, siwezi kaa vizuri. Hii wiki tu, lakini ilikuwa mwanzo mwanzo wa wiki kule. Akanambia siwezi kaa bila kumeza hizo dawa za sukari, nimekaa nayo for 3 years. Na huyu mtu si Mkristo, ni Muislamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kamwambia kama utaamini Yesu Kristo atakuondolea hiyo shida. Akanambia naamini, ndio maana nimekuja hapa. Nikamwambia sasa acha nikuombee umpokee Yesu Kristo. Ukimpokea Yesu Kristo, alafu nitaomba. Alafu nitakupatia hatua imani ifanye. Hiyo hali itakuondokea. Akanambia ni sawa, akamwombea sala ya toba akaokoka. Nikamwambia sasa ninaomba kuamrisha sukari ifanye nini? Itulie. Ishuke chini, mwili upate nguvu na usimeze dawa na usimame na uishi uendelee kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya maombi nikamwambia, wewe unameza dawa lini? Akaniambia nameza tembe mbili asubuhi na tembe moja jioni. Usipomeza ni shida. Nikamwambia sasa usizimeze. Nimeomba usizimeze. Kama ni wewe ungeweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani angeweza hapo? Na hiyo mioyo hii. Nikamwambia usimeze hiyo dawa, weka kando. Alafu huo mwili utapokea nguvu. Mishipa, damu na nyama na mifupa ina respond nguvu za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia nenda njoo Jumamosi bila kumeza dawa. Alikuja jana akaniambia, Pastor, niko vizuri hivi unavyoniona hivi.
Amen.
Sijameza tembe hata kidogo hivi. Tena akaja na anointing oil, naomba uiombee tu hii. Nikamwambia sasa hii ndio utatumia hii sasa. Naomba hii. Lakini akaniambia niko hivi nilivyo. Nikamwambia sasa dawa weka nje. Sasa ishi. Na mimi alipotoka nilimwambia Yesu, naomba hawa jamaa wao wanahubiri injili zingine tofauti. Naomba umtetee ndio wakujue kwamba wewe Yesu ni Yesu huitwi Isa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipona sukari, ameza tembezi dawa na ako vizuri. Tunajifunza pointi hii namba 12 hapa kwamba kuinua silaha zetu na kuziambia hali toka kwa mtu. Lakini kabla uweze kuziamrisha, nimekwisha kufundisha asubuhi ya nikagusia mambo tofauti tofauti mpaka spiritual level pia nikagusia hivyo. Madhabahu ya moyo ikiwa na uwezo mzuri, unaweza ukaamrisha ugonjwa wote ule na ukaachilia mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na uwezo ndani ya madhabahu ya moyo wako ambao umepewa na Mungu vizuri na umeitunza na kumtafuta Mungu vizuri, utaamrisha vitu vya ajabu ajabu vinaachilia watu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza hii, wacha kukuombea hapa, hata kule kuingia hapo ukitoka kuna mambo yanatoka tu. Hata sipokuombea hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hukujileta mwenyewe, umeletwa na Mungu hapa.
Amen.
Point number 13. Tunajifunza ya kwamba kugawanya hali zisizo za Mungu vipande vipande na kuwatupia waliohusika. Tunajifunza hapa. Aliambiwa gawanya, tunajifunza kugawanya hali ambazo si za Mungu na kuwarushia wenyewe. Si wana wale wa Misri si waliangamia pale kwa bahari na silaha zao. Haina tofauti na back to sender. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajifunza point number 14. Tunajifunza Kutawala magumu kwa mema na kupita juu yake kama nchi kavu. Tunajifunza hivyo. Aliambiwa gawanya na wakapita juu ya maji kama kana kwamba ni nchi kavu, wakapita tu vizuri. Alafu Mfilisti naye macho sijui alikuwa haoni, akasema ehe, wacha na mimi niwafuate na nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliposema anawafuata na nyuma kwa mapito ambayo wametengenezewa na Mungu wapite kwa ajili ya wokovu, walipotelea na hayo hayo mapito ambayo Mungu alikuwa ametengenezea wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasemaje? Mungu akikufungulia kitu katika maishani mwako kwa ajili ya neema yake amekukirimia kukupa, mwingine ni mchawi ajaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu amekupa neema na mtu anakufuatafuata, usimstopishe, mwambie njoo twende pamoja, maana kuna mahali ataenda tazama hata wainuka tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapito ya Mungu ambayo anafungulia wana wa Israeli ni ya wana wa Israeli kwa ajili ya wokovu, hayahusiki na mchawi wala mtu yoyote yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Musa alikuwa ashakusha kuwatangulia kwambia, tulieni mkauone mkono wa Mungu. Wale maadui mnaowaona hamtawaona tena milele. Mmoja akasema, jipe moyo, matatizo ni ya muda, hakuna litabakia maishani mwako. Alitoa hapo hiyo nyimbo. Mambo ni ya kipindi kifupi, uzima ni wa kipindi kirefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema matatizo ni ya kipindi kifupi na uzima ni wa muda mrefu.
Matatizo ni ya kipindi kifupi na uzima ni wa muda mrefu.
Mnaogopa? Mnaogopa?
Amen.
Mnaogopa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaogopa kutamka ushindi. Pointi namba ngapi? Namba 15. Tunajifunza kutumia kile Bwana alitupea siku ile alipotutokea sisi wenyewe. Kwenye haya maandiko, Musa aliambiwa, mbona unanililia mimi? Nilikupa kila kitu, sikufichi. Wacha nikupatie mfano ulio hai. Mchawi ili aweze kuwa mchawi huwa kuna mikoba anaipewa, na ile mikoba huwa ni kila kitu amepewa, kila kitu huwa kiko pale ndani ya ile mikoba ile. Si mnajua hivyo? Si ndio? Mnajua hivyo? Ule mikoba amepewa ndio ni kila kitu kiko hapo, nguvu ziko hapo, kila kitu. Anaweza kukwambia nitakuona hivyo, tayari ameshakulani ujue hivyo. Unapatwa na shida hivi. Akikwambia nitakuona wewe, lakini kwa madhamirio mabaya unajipata unapambana na yale mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ile mikoba ambayo unapewa, wokovu, maandiko yanasema ni kipawa kutoka kwa Mungu. Kama Mungu amekupa wokovu, amekupa kipawa. Hofu na shaka ziko kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hofu na shaka ziko kwa? Mwambie mwenzako, anza kuchukua hatua ujasiri leo.
Anza kuchukua hatua ya ujasiri leo.
Anza kuchukua hatua jasiri leo.
Nafundisha mambo magumu lakini sijui kama yanaingia kwa akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafundisha mambo ambayo nakaa kichwa ngumu, mtu awe kwa shida lakini hana shida yote. Huwa napenda kutoa mfano wa hawa wa ndugu zetu Wajaluo. Mjaluo akiwa kwa shida, hakuna siku atakiri kushindwa hata kidogo. Na kama usinichezee bwana. Hata kama sasa serikali, kama wacha kuchezea serikali bwana. Na hata si polisi, jamaa tu huko. Lakini hata jaribu kuongea eti mambo ya kuwa chini, hapana. Hapana. Yaani imani yake iko tofauti. Imani yake iko tofauti. Hivi ndivyo inatakana watu wa Mungu wawe hivyo. Uko kwa shida lakini wewe zile shida umezipa anga yake na wewe uko kwa anga yako. Hata ijapo zinakufuatafuata, lakini umejiwekea anga yako tofauti ambayo haigusani na hizo shida.
Amen.
Wacha zije kama kawaida wanadamu. Na pia kuna mahali huwa zinatolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna watu wengine wako kwa shida, alafu yeye pia anajifix kwa hiyo shida. Sasa ukimwona hivyo ndio tayari huyu ana shida. Huyu ana shida huyu. Maana amevaa hizo shida. Hakujitengenezea anga ambaye inamtofautisha yeye na shida. Unapata kitu hapo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usivae ile hali ambayo uko nayo. Jitengee anga yako tofauti na ile iwe kivyake. Ijapo ni kawaida atakupata, yalipata mpaka Yesu. Hata kodi Yesu alishindwa kulipa kodi. Akawa anataka kuambiwa sasa hakuna ibada hapa. Akaambiwa hapa hakuna ibada hapa. Akaangalia atafanyaje na hao watu wote wananifuata. Akamwambia Petro, nenda hapo baharini. Katupe Ndoana hapo, ule samaki utakayemshika hapo, fungua kwa mdomo wake, toa shekeli, kampatie Kaisari, ili ibada ziendelee huko. Si alikuwa ni matatizo amepata, sasa yatakufuata, lakini yale maneno alimwambia nenda hapo. Unaona, alijiweka tofauti na hizo shida. Muulize mtu leo napitia nini? Ah, mama we, mimi hata ni chakarangu mimi. Anayasifu yale matatizo ambayo anayapitia kuliko Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpo mpaka hapa, mpo nawaona mko hivyo. Haya, unaendeleaje? Ah, mimi hata nilikuwa kidogo nikufe. Mbona ukufa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cheke mbali na hayo matatizo.
Amen.
Jitengenezee madhabahu tofauti, alafu uachie Mungu mwenyewe atafanya.
Amen.
Wacha watu wakujue wewe una shida fulani, lakini wewe mwenyewe umejitengenezea anga tofauti. Maandiko yanasema watawapeleka mbalimbali kule, wataenda huku na huku, lakini watakapotazama mwenendo wenu ukiwa hauendani na yale wanayosema, wataachana na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wataachana na wewe kwa sababu gani? Umejitengenezea madhabahu tofauti na yale yanayosema huko nje. Tumia kile ambacho Mungu alikupa. Tumia kile ambacho Mungu alikupa siku ile alipokutokea. Alikupa kitu cha thamani. Kuna watu ukiangalia hivyo wana nyota nzuri nzuri. Kuna watu ukiangalia hivi ni watu ambao wangekuwa watu wazuri katika hii dunia, lakini wamefinywa finywa tu, wamefinywa finywa tu. Mmoja akaniambia, mimi kuna siku moja niliota ndoto, kuna mkono ulishuka kutoka mbinguni ukaniwekea nguvu kwa hiki kidole, na nikaambiwa atakayemnyoshea mkono hivi anakufa. Na niliwahi nyoshea mtu nyumbani kidole hivi ambaye alikuwa si mzuri, akaamka asubuhi ni mgonjwa, mwishowe akakufa. Na hiyo siku ananiambia hizi ndoto, nikimwangalia amewezwa na uvimbe kwa tumbo wa miaka 10. Nikamwambia sasa, unaona ulipewa nguvu kitambo, haukuzitambua, ukatulia tu, ukajiingiza wewe kwenye haya matatizo, ukaambatana na hayo matatizo, ukawa ukionekana ni matatizo, shetani akakuingililia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikie nikwambie kwamba Mungu ni roho. Vile alivyo mchawi na watu wa mvua wakikutokea hukupa madhabahu zao, ukafanya kazi na ikawa ni kila kitu kwenye zile madhabahu, ndivyo Mungu. Naye Mungu hunena kwenye ndoto, ni roho. Atakuja katika roho, atanena, atakupa kitu fulani. Ni muhimu sana wakati ukishaona ndoto fulani utamani kujua ilikuwa inamaanisha nini. Huenda ikawa ni Mungu amekupatia madhabahu, huenda ikawa ni Mungu amekupatia nyota ya kufanikiwa. Sasa ufundishwe utakavyoweza kuifuatilia ili ifunguke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu anakuwa pasta kama hataota akihubiri. Ukiota ukihubiri, umepewa madhabahu ya uchungaji. Hauwezi kuombea mtu akapona kabla hujaota ukiombea mtu kwa ndoto akapona. Niliwahi ota, nimetangulia kusema kwamba mimi ninaishi nikitarajia yale Mungu alionionyesha niyaone kwa macho haya. Ni mazito zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla niwe mchungaji, niliwahi kuona kwa ndoto niko Mtwapa pale barabarani stage ya Kilifi, na kuna mwanaume mkubwa amelala hapo, ako mahututi kabisa, mpaka kila mmoja anajua kwamba ni wafu. Na mimi nikaenda pale nikamwambia, nikamwangalia, sikumwelezea chochote, nikamwangalia, alafu mwishowe nikaona kana kwamba ana hali ya kukata roho kwa ndoto. Nikamwambia ninafungua hizi kamba za viatu, nikimaliza utaondoka hapo. Kule kwa ndoto nikafungua kamba za viatu, nilipotoa ile kamba nje hivi, mwanaume aliinuka mwenyewe, alikuwa ameparalyze, akainuka akasema nimepona, akakimbia, kaamka.
Amen.
Unaona hizi nguvu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunatarajia tuzione?
Amen.
Tunatarajia tuone watu walio paralyze ile mwili ikirudishwa.
Amen.
Ukiota hivi umepewa nguvu ambazo nimekuwa nikisoma kwenye Biblia. Yohana aliwaambia watu kunaye ajaye kule nyuma ambaye sistahili hata kugusa kamba za viatu vyake. Ni mamlaka gani haya ambayo huwa Mungu anakupatia? Kama unaota unafungua kamba na mtu anafunguka hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi ndivyo Mungu hupatiana watu vitu tofauti tofauti katika ulimwengu wa roho. Lakini wanadamu kwa sababu wako busy wanaenda nje na Mungu. Maana hakuna mtu ambaye hapa chini ya jua ako busy kama mtu ambaye amepevuka. Wako busy kuliko hawa watoto wadogo.
Unajua watoto wadogo tunawaita malaika kwa sababu gani? Akili zao hazijakuwa busy sana kama sisi. Zao zimetulia. Wanaona malaika wa Mungu hao si kama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Watoto wadogo ufalme ni wao. Yesu alisema waacheni waje kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao, watoto wadogo. Lakini wewe ni unitafuta tena kwa bidii.
Awidi.
Haya, wewe kuwa busy kama utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kuna vitu Mungu anakupa wewe, unajidharau, unajiona kwamba wewe si mtu. Mpendwa, ukiwa una wokovu uko na neema ya kupewa karama zote za Roho Mtakatifu. Maana hizi karama mtu azaliwi nazo, anapewa kwa kadri Roho apendavyo yeye. Huduma ndiyo ambayo utazaliwa nayo tayari kwa mpango wa Mungu, lakini karama ukimpokea Roho Mtakatifu na uendelee kumtunza na kumtafuta na kumheshimu na kujiweka utakatifu, inazaliwa one by one. Kumbuka waliingia kanisani wakiwa na desturi ya kuingia kanisani, bado kiwete kilikuwa pale. Kwa nini? Kwa mlango. Toka siku ile walipokuwa wakiingia pale kanisani, kiwete alikuwa hapo na walimuona, lakini hawakusema ondoka. Lakini kwa kadri ilivyokuwa desturi yao, ilizaliwa karama kumwambia sina fedha wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu ondoka na uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa vile karama huzaliwa pole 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 pole, lakini zinaanza tangu siku ile ambayo mtu ashampokea Yesu Kristo. Huwa kuna ndoto unaonyeshwa, huwa ndio umepewa kwamba utakuja wewe uko na karama hii. Sasa kutafuta ni bidii yako. Ni bidii yako. Mwambie mwenzako karama ni bidii yako.
Karama ni bidii yako,
Uzaliwi nayo hiyo.
uzaliwi nayo hiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Point number 16 nimetangulia kusema kwamba si yote tunayoyaona yaliyo magumu kwamba ni tuombe, bali kuna mengine ni uamrishe na itatendeka.
Amen.
Si yote uombe. Ukiona jambo limetokea hivi, jambo la kwanza relax kwanza. Bwana asifiwe. Hata kama ni zito kiasi gani, tulia kwanza kidogo, punguza pressure. Hata gari ikipanda pressure, ikitembea muda mrefu, mnafanyaje? Mnaweka maji baridi, si ndio? Kuna maji wewe inapoesha ile engine isije ikachemsha.
Maji watu ika asubuhi.
Asubuhi maji isaidie engine isifanye nini?
Asubuhi maji. Isichemshe.
Ehe. Haya. Unajifunza kitu hapo?
Aha.
Unatakikana ndani yako kuwa kuna kitu ambacho huwa kinatuliza nini?
Nimepata kitu.
Pressure.
Pressure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko kweli? Kuna wengine kwa kosea hapa na achukua msumari. Mama asema ulikuwa umechukua nini? Flat screwdriver. Akaenda akadunge nayo mtu kwa sababu amefanya nini? Amechoka. Hasira za mwanadamu hazifanyi kazi ya Mungu. Bwanako alikamatwa na nguvu za Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapewa pesa wakati hajawahi kupewa pesa. Si unaona huo moyo jameni, Mungu anaua. Mungu anaweza kukamata roho ya bwanako hata akiwa Amerika akakutafuta kwa simu hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini shetani ni muongo, huwa ile siku anajua huyu anaenda kupata ukombozi pale, anakuzuia usiende. Chunguza hiyo kitu na uishike kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kadri unavyomsongelea Mungu polepole kila mara bila kukosa, ndo kadri matatizo yako yanaenda kupungua nguvu, yanapungua nguvu, yanapungua nguvu, yanapungua nguvu mpaka mwisho inakuachana na wewe tu.
Amen. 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 Amen.
Lakini ukienda alafu urudi, uende tena urudi, maandiko yanasema ueleweke kama ni chumvi ama ni sukari, maana mwokovu wa vuguvugu utapikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Point number 17. Tulipewa silaha za kutoa njia pasipo njia. Tunajifunza hapa. Musa alikuwa amepewa silaha za kutoa njia mahali pasipo njia.
Yeah.
Lakini nitakupatia ile msingi wa haya yote ambayo nakwambia, ili usije ukatoka hapa ukaenda ukasema sisi tulipewa silaha ya kufanya mambo yote, ukaanza kuamurisha madude ambayo yawezi yatakubeba. Kumbe wewe unasikia. Unafikiri amelala, kumbe unasikia hizi boti zinaongelewa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakupatia njia. Kuamrisha utaamrisha. Tunajifunza kuamrisha hizi vitu. Lakini kabla uamrishe, wazungu kuna msemo wanasema train hard, make work easy. Sasa kabla uamrishe kitu, usimame na ujasiri na useme toka uende.
Lazima uhakikishe backup yako huko iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha uko na backup ya kukutosha, la sivyo utadinguliwa. Kuna wengine waliona mapepo akitolewa wakasema, wacha tuende pia na sisi. Maana alimuona Paulo anatoa mapepo, na Paulo alikuwa na nguvu kiasi kwamba ile kivulivuli chake akipita hapa kikikupata shida zako zimeshaenda zote. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwangalia. Hata mimi kuna siku hizi vivulivuli za mtu natakana ziwe ngapi? Kile kivulivuli chako natakana viwe ngapi? Eh? Viwili. Na vikitokea vinne? Eh? Basi pastor wako ni mchawi, maana mimi nikipita hivi vinatoka vinne. Sijui ni kwa nini, maana nishaambiwa. Sikuwa najua hiyo. Niliambiwa kule kazini nilikuwa napita nikaambiwa na yule Kennedy akaniambia, "Wewe mbona vivuli vyako ni vinne? Angalia hesabu. 1 2." Na mimi niko huku napita huku. Sijui na nishachunguza mpaka leo. Huwa zinapita vinne, lakini usije ukaniogopa. Bwana Yesu asifiwe. Tulipewa silaha za kutoa njia. Usije ukaniogopa kwa hiyo. Sijui hata mimi. Lakini nishaviona mara nyingi sana. Hata jana usiku nikienda kazini nilipofika kwa taa, namulika kukaa naangalia vilitoka vinne 1 2 3. Na mimi natembea huku. Sijui. Pengine ni roho nne za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Roho za Mungu aliye hai, maana mimi si mchawi, ni mtumishi wa Mungu. Kama ni uchawi, ni uchawi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni nne ni vizuri. Kwa nini najua ni nne? Kuna Roho Mtakatifu, kuna Yesu Kristo, kuna Mungu Baba na kuna roho itwayo Pastor To. Roho ngapi? Nne. Kwa hivyo niko right. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipewa silaha za kupasua njia pasipo njia, lakini anza kutafuta nguvu kwanza. Tafuta nini? Nguvu kwanza. Mjue Mungu vizuri, umwelewe vizuri kupitia kwa neno lake, mtafute vizuri, awe na maongezi na wewe vizuri, alafu ondoka, amrisha. Utaona madhabahu zikiachilia watu katika maisha mwako na macho yako hivi. Shaona nyingi zikiachilia watu, hata nyingi zimeshawaachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mama alikuwa akilipuka anaongea nani? Anaongea mtu mwingine ndani yake. Sasa hii anaongea tena. Maana nini? Yule mtu mwingine alipanda nini? Madhabahu yake ndani yake. Sasa akilipuka anaongea huyo mwenye si yeye. Hiyo kitu ilitenganishwa mara moja. Na uzuri wangu huwa nikitenganisha natupa kwa mwenye ni maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ili uweze kuingilia zile anga na zikuheshimu na ziondoke, tafuta kwanza nini? Nguvu, ndo amrishe. Hawa watu walienda kwa mwana Paulo, anahubiri, anatoa mapepo, anatoa kila aina ya hali, wakasema wacha na sisi tukajaribu. Wakaenda wana wa Skeva wakaenda kwa mtu mwingine ni mgonjwa, mwenda wazimu, akamwambia tunakuamrisha kwa jina la Yesu anayetajwa na Paulo, toka mwachilie huyo mtu. Tena ile yenye walifanya, walimfungia kwa rumu yule mwenda wazimu, alafu walimfungia kwa rumu, alafu ndo akamwambia nakuamrisha kwa jina la Yesu anayetajwa na Paulo, toka. Mwenda wazimu alilipuka, aliwararua nguo zao wote mpaka kitambo wapate mlango kutoka, nguo zilitolewa zote, ndio akatoka nje. Sasa mwenda wazimu utamweza saa ngapi wewe akianza kulipuka? Yule si yeye, ni mapepo na nuo anayeweza. Sasa unaona kwamba anaamrisha mapepo yatoke kwa jina la Yesu anayetajwa na Paulo. Si Paulo ni mtumishi wa Mungu? Lakini swali ni kwamba kile kilichowafanya wa korofishwa ni nini? Pepo alitaka kujua na wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitaka kujua wewe mwenyewe unaniamrisha na wewe ni nani? Ni kwa jina la Yesu. Wewe mwenyewe ni nani? Je, mtumishi wa Mungu ama mshirika ama yule mpagani? Wakampata ni mpagani, akamwambia ngoja. Wakaanzishwa hapo tu. Waliraruliwa vizuri sana. Kwa hivyo nujue wewe ni nani na Yesu wako. Hawa walikuwa hawajaokoka lakini najua wewe umeokoka, ukikemea anaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama haendi, usijihukumu ukasema kwamba mimi si Mkristo. Bado kile kiwango kipo. Mwambie Mungu akupe imani, watakutii. Kwa sababu kuamrisha pepo na kutoka aende, hii ni udhihirisho ya kwamba majina yako yameandikwa wapi? Mbinguni. Umekuwa registered kwa mbingu.
Sasa ukiwa registered kwa mtandao wa mbinguni ambao ni kwa mfano ukiwa registered kwa mtandao wa Safaricom, sio unakuwa registered kupitia kwa laini yako, ushanunua laini unaregistiwa. Ukisharegistiwa pale, ile laini umepewa, sasa ni bidii yako kama ni kuingiza kwenye simu ya kabambe ama ni smartphone. Na smartphone nazo ziko mara ngapi? Ziko mara nyingi. Kuna ya kutumia 2G internet, kuna ya kutumia 3G internet na ya kutumia 4G internet. Hizi zote ni anga tatu tofauti tofauti. Sasa ni bidii yako, lakini tayari ushafanya nini? Ushasajiliwa kwa mtandao. Sasa unaweza ukatumia nguvu kutoka kwa nani? Kwa mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona nguvu zinaachia watu, zinaamrishwa, zinatoka, huyo mtu majina yake yashaandikiwa katika ufalme, anatumia nguvu kutoka kwa ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Silaha tunajifunza hapo pointi nyingine kwamba silaha tulizopewa zina uwezo hata wa kuvunja ngome. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndiyo pointi ya mwisho, na nitakupatia hatua ya imani ifanye. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa suluhisho ili uweze kuziamrisha. Tafuta nguvu za Mungu. Hauna nguvu za Mungu, taja jina la yule Mungu anayetajwa na mtumishi wako, zitakuachilia hizo hali. Shaona watu wakiachiliwa na hali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile nguvu zilizo katika madhabahu unayoabudu automatically hata usipotaja huwa zinakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Huwa zinakulinda kwa sababu gani? Nyinyi mnajulikana ni wa uzao gani katika ulimwengu wa roho. Nataka nikupatie hatua ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Nakupatia hatua ya nini? Ya imani. Kusanya moyo wako tunapoenda kwa maombi, alafu jihoji moyoni mwako, alafu amrisha yale ambayo unayaona kwa jina la Yesu aliye hai,
Amen.
Amen.
bila kujizuia wala hofu wala kubana sauti. Yaamrishe, niachilie, na yatakuachilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine umekuwa ukitaja peke yako unaona hofu, hapa yataje, hapa yatakuachilia.
Amen.
Ukiwa peke yako kule unaogopa, lakini naongeza imani hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii nimekuamrisha mimi, ya amrishe, ya command ya kwamba niondokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeelewa hiyo hatua ya imani? Nimekupa neema, yaamrishe, yaambie niondokee, na iwe tabia yako ya kuiambia. Najua ukiambia anaweza utoke hapa bado kupa neno. Kwa sababu gani? Utakuwa unajaribiwa. Je, umesema hapa na pale, likija utaweza kuliambia tena ama utaniambia haya nimerudi tena hii? Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua ya kuamrisha kile ambacho unakiona kinakuja katika maishani mwako. Amrisha, ambia niondokee, iambie nipishe njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama na miguu yako.